Hapa tuko katika uwanja wa Amani kama tulivyozungumza usiku wa leo, shughuli zikielekea mwishoni mwishoni kuwekwa sawa, na kesho hapa patafanyika kilele cha miaka 58 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, na tuko na waziri mwenye dhamana za shughuli hii, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili ya rais mwenye anashughulikia sera, uratibu na baraza la wawakilishi, Dr. Khalid Salum Mohamed. Waziri, tunashukuru sana kwa kupata fursa usiku huu wakati Wazanzibari wako katika shamra shamra za kukumbuka miaka 58 ya kuwa huru sasa.
Asante sana, na mimi nashukuru sana, nashukuru TBC kwa kuja kututembelea, lakini pia kupata mazungumzo kidogo muda huu ambao tunakamilisha matayarisho ya kilele cha kesho tarehe 12 Januari 2022 tukiadhimisha kutimia miaka 58 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar.
Mapinduzi haya miaka 58, tofauti yake na wakati mwingine ni nini waziri?
Tofauti yake ni kwamba kadiri miaka inavyokwenda na sisi tunajipanga vizuri zaidi, kwanza kuzifanya sherehe hizi ziwe na hadhi kubwa zaidi kuliko tulivyokuwa tukizifanya huko nyuma, lakini pia kushajihisha wananchi wengi kushiriki katika maadhimisho haya, kwa sababu mapinduzi matukufu ni mapinduzi ya wananchi wenyewe, Wazanzibari, wa Tanzania, sote kwa pamoja tunapaswa kuadhimisha sherehe hizi. Na mara hii kama utakavyoona ni kwamba mji wetu umepambika sana na wananchi wameshiriki katika matukio mbalimbali toka tarehe 1 mpaka jana tarehe 11 tumekuwa tukizindua miradi mbalimbali ya maendeleo, lakini na miradi mingine imekuwa mawe ya msingi Unguja na Pemba, na watu wameshiriki katika matukio hayo. Lakini la kufurahisha zaidi, viongozi wetu wakuu wa pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wameshiriki kikamilifu. Leo hii tulikuwa na uzinduzi wa kiwanda cha textile, Basra Textiles, ambao mgeni rasmi alikuwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini juzi tu tulikuwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais, naye alizindua kiwanda cha ushoni, lakini pia kiwanda cha kutengenezea viatu. Lakini pia tulikuwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa, tulikuwa naye Pemba, na yeye aliweka jiwe la msingi kituo kikubwa tu cha afya pale kijiji cha Kendwa katika mkoa wa Kusini Pemba. Kwa ukitizama, rais wetu amezindua miradi mingi sana. Juzi amezindua jengo moja kubwa sana, jengo la Mahakama Kuu ya Zanzibar pale Tunguu. Amezindua miradi ya uwekezaji. Juzi tulikuwa naye hoteli ya Pwani Mchangani ya nyota 5, Marijani inaitwa. Kwa hivyo kwa jumla sherehe hizi zimefana na zimekwenda vizuri sana. Sisi tunafarajika na matayarisho, lakini pia na jinsi wananchi walivyojitokeza katika matukio mbalimbali.
Kesho kilele kinataraji kufanyika hapa katika uwanja wa Amani. Nimenusanusa hivi nikaambiwa kwamba hata matumizi mmepunguza kidogo ili kuhakikisha kwamba shughuli ziende, pesa nyingine ziende kwenye maendeleo. Pengine unaweza kutuibia hilo na matayarisho yamefikiaje na kesho shughuli inapaswa kuwaje?
Shughuli ya kesho ambayo ni siku ya kilele tumeipanga kwanza wananchi, kutakuwa na maandamano ya wananchi kutoka wilaya zote Unguja na Pemba. Tumeandaa wananchi maalum ambao watatoka Pemba karibu 200 watawakilisha wananchi wenzao wa kisiwa cha Pemba katika kilele hichi. Lakini na hapa Unguja wilaya zote zitatoa wananchi, kwa tutakuwa na maandamano. Lakini la pili tutakuwa na gwaride la vikosi vyetu vya ulinzi na usalama vitapita hapa, tutakuwa na ngoma za asili. Lakini leo usiku huu wa leo saa 6 na dakika 1 kuna fashfashi zinapigwa na fashfashi za aina yake, na hizi zinapigwa pale uwanja wa Maisara, lakini pia na uwanja wa Tibirizi Pemba. Na wewe mwenyewe unaweza kushuhudia pale, utakuja umma kutoka maeneo mbalimbali, watu wa rika mbalimbali. Kwa hiyo ni shamra shamra ambazo kwa kweli zimefana. Kuhusiana na matumizi, ni kweli kwamba tumejitahidi sana kuhakikisha kwamba gharama zetu haziwi kubwa, lakini hizo gharama hazitoathiri ubora wa shughuli tulizozipanga. Shughuli zote zinakwenda vizuri, lakini tumehakikisha zaidi kwamba matumizi yanafanywa kwa yale mambo ya msingi, na hilo ambalo tunaweza tukajivunia sana kwamba ni tofauti sana na tulivyofanya miaka ya nyuma.
Waziri, una umri wa kutosha, miaka 58 ya mapinduzi ni wakati wa kutosha.
Ndio.
Mnafanyaje kuwarithisha Wazanzibari fahari ya mapinduzi yenyewe ili ujue kwamba kizazi kinachofuata kinajua yaliyofanywa na wazee na waasisi na kuiona Zanzibar iliyotengenezwa thamani tangu kwa kina Mzee Karume?
Kwanza, mapinduzi ya Zanzibar ndiyo yaliyoleta usawa, haki Umoja wa wananchi wote bila kujali rangi, bila kujali kabila, bila kujali mtu anatoka wapi. Watu wote wako sawa. Lakini pia mapinduzi haya yametoa fursa kwa wote, fursa za elimu. Elimu bure ilitangazwa tarehe 23 Septemba 64, lakini pia matibabu bure yalitangazwa tarehe 23 mwezi wa Machi 1965. Yote hii ni kuhakikisha kwamba wananchi wote wanapata haki sawa, fursa sawa, lakini pia wanapata ustawi bila kujali rangi zao, bila kujali makabila yao, bila kujali wapi wametoka. Sasa huo ndio urithi, kwa sababu sote sisi tumesoma kupitia utaratibu huu. Hata mimi mwenyewe nimefaidika, na sote tulioko katika visiwa hivi tumefaidika na matunda haya. Kwa cha msingi ni kuyadumisha mapinduzi, kudumisha matunda haya, na hilo jambo linafanywa. Na hizi sherehe kuzifanya kila mwaka ni moja ya kujenga hisia ya vijana waweze kujua nini mapinduzi, wapi tunatoka, wapi tupo, na malengo yetu mbele tunakusudia kuelekea wapi. Tunakusudia kwenye maendeleo ya kweli yatakayohakikisha fursa sawa kwa wote, iwe katika ustawi wa jamii, lakini pia fursa za kiuchumi. Na nashukuru sana serikali zetu zote katika awamu zote 8 zimefanya kazi hiyo kwa weledi mkubwa, kuimarisha upatikanaji wa huduma za kijamii, maji safi, elimu, afya kwa maana matibabu, lakini pia fursa za kiuchumi. Na awamu hii ya 8 inaendeleza hayo, kwa maana hospitali nyingi zaidi zitajengwa katika wilaya zote katika awamu hii ya 8, lakini vile vile madarasa mengi zaidi yanajengwa katika awamu hii ya 8 kama ilivyofanyika katika awamu zilizopita, ili kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata fursa hizo za elimu, wanapata fursa za matibabu, lakini pia katika masuala mazima ya upatikanaji wa maji safi na salama, lakini na kuboresha makazi ya wananchi. Kwa hivyo hisia hizo tunazijenga kwa kizazi kiliopo sasa na vijavyo, ili mapinduzi yetu yawe daima kama tunavyosema katika kauli mbiu yetu.
Tumia fursa hii kuwakaribisha Wazanzibari katika shughuli ya kesho ambayo najua ni watu na wamejitayarisha sana, na kama unavyosema usiku huu wanaanza kwa fashifashi na mambo mengine.
Nichukue fursa hii kuwakaribisha wananchi wote wa visiwa hivi, Wapemba ambao wameshakuja, lakini na wale tutakaowaleta kwa utaratibu maalum, lakini na wengine katika vijiji mbalimbali, shehia mbalimbali, mijini na mashamba. Kesho sote tuelekee uwanja wa Amani. Milango itafunguliwa kuanzia saa 12. Tuwepo hapa tuje tumsikilize. Lakini vile vile nisisitize kwa wananchi kwamba leo saa 3 Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi atalihutubia taifa kupitia vyombo vya habari. Wasikilize hotuba hiyo na kesho wahudhurie hapa tuje tukamilishe sherehe zetu hizi.
Waziri, nashukuru sana kwa kutujalia muda wako.
Nakushukuru sana, nakushukuru, asante.
Naam, Esero Mafuru, haya ndio tuliojaliwa. Mambo huku ni mazuri. Siku huu fashifashi zitapigwa hapa Unguja, Pemba, lakini wananchi pia wamejitayarisha vizuri, na kubwa hivi sasa awamu ya 8 ina wimbo uchumi wa bluu. Kitazama namna ambavyo wananchi wenyewe wamehamasika, basi sisi tunangoja tu hapo kesho ili tuweze kujuza mambo yatakavyojiri. Haya ni ya Zanzibar Esero, ngoja tukimbie huko na sisi tukashiriki katika kuhakikisha kwamba tunayaenzi mapinduzi matukufu ya hapa Zanzibar. Kwako Esero Mafuru.